Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi yetu ya saa 9 usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo Roho Bwana akawa amenipa maelekezo, akasema ya kwamba nitengenezeni patakatifu kati ya watu wako, nije nikae katikati yao, nitende ishara na miujiza ambayo hawajawahi kuiona. Hayo ndio maelekezo ya kwamba katika usiku huu tutengeneze patakatifu, twende mbele ya uso wa Bwana kwa toba, tumtengenezee Mungu mahali aje akae katikati yetu, kwa ajili yamkini dhambi zetu zimekuwa nyingi hata asiweze kutuhudumia, na yamkini katika mateso unayoyapitia Mungu hayupo, na ndio maana unajikuta unapitia mateso lakini hamna msaada. Yamkini unapitia majaribu makubwa ambayo adui amechukua 100% ya mateso yako na Mungu hayupo. Maandiko yanaeleza, yanasema hivi, Isaya 59 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, tazama mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kwamba dhambi zetu zimefarakanisha maisha yetu na Mungu wetu. Yamkini tunalia lakini Mungu hayupo katikati yetu. Katika vilio vyetu Mungu hayupo, kwa sababu ipo dhambi iliyotuzinga ikatutenga na uso wa Bwana. Maandiko yanasema, nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana. Ni usiku wa kumrudia Bwana, ni usiku wa yeye Bwana kuturudia sisi, ni usiku wa upatanisho. Bwana anaenda kufanya upatanisho na watu wake. Mlango wa toba ni mlango ulio wazi. Mungu anawakaribisha na kumkaribisha kila mmoja kuisogelea toba. Yamkini unayoyapitia Mungu hayupo, na ndio maana yanaweza asiwe na mwisho mpaka tutakapofanya toba na kumwambia Mungu, ingilia kati katika haya tunayoyapitia. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji rehema zako, tunahitaji nguvu zako. Na nakuhakikishia mara baada ya kufanya hivyo, uwepo wa Bwana utaingia ndani ya maisha yako. Halafu utajikuta unakutana na Mungu kwenye hiyo jaribu unalopitia. Ghafla utaona Mungu ameingilia kati na kuanza kukuhudumia. Nataka twende tuombe sasa mbele za Mungu toba. Huu ni usiku wa upatanisho, ni usiku ambapo Mungu ataenda kufanya upatanisho ili jambo unalolipitia, na kuhakikishia ya kwamba hali fulani zitawaondoka watu. Kuna hali fulani baada ya maisha haya ya toba, maombi haya ya toba, hali zitawaondoka kwa sababu Mungu anaenda kuingia katikati ya jambo ambalo unalipitia. Yamkini unapitia hali ngumu ya magonjwa, unapoenda kuomba toba, hiyo dhambi inapoondoka uzima unaingia. Kumbuka Yesu alipokuwa akiwaponya watu akasema, angalia umepona, usitende dhambi tena. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba huo ugonjwa uliingia kwa ajili ya ile dhambi iliyokuwa ndani ya mtu. Kwa hiyo tunapoenda kuomba toba, huo una uhakika magonjwa yataondoka. Kama ulikuwa hauna amani, mfalme wa amani hakuwepo kwa sababu ya ile dhambi ilikuwa ni nyingi kiasi kwamba uso wake ulifarakana nasi. Lakini unapoenda kuomba toba, ile hali ya amani inaingia kwa sababu mfalme wa amani anajidhihirisha tena kwako. Tutaenda kufanya maombi ya toba, lakini tutaenda kuomba upatanisho na Mungu, reconciliation. Tuombe Mungu afanye kitu kipya, aanzishe maisha mapya. Uyamkini hukuwahi ona umuhimu wa toba, lakini utaona kwa matendo yake. Pale ambapo baada ya maombi haya ya toba utaona hali ya wepesi imeingia. Mara baada ya kusema amina kwenye maombi haya ya toba ya ukombozi, ya usiku wa ukombozi, utaona usiku huu wa ukombozi unakuja kwa sura ya toba. Kwa hiyo tutaenda kumwomba Mungu katika usiku huu wa ukombozi toba, halafu utaona jinsi Mungu atakavyokukomboa katika vitu ambavyo we mwenyewe ulikuwa hujui utatokaje. Yamkini naongea na mtu ambaye kuna jambo linaendelea ndani yake, hajui anatoka vipi hapo. Kuna hali inaendelea ndani, unatamani uchomoke kwenye hiyo hali, haujui unatoka vipi hapo. Ninakuja leo kama kuhani wa Bwana, nakuja mbele za uso wako nikikupatanisha kwa toba, nikimwomba Mungu aachilie rehema na neema ili sura yake ikapate kuonekana na uso wake ukapate kuonekana katika maisha ya kwetu. Na Mungu akituinulia nuru ya uso wake, Nuru ya uso wake ikiinuka katikati yetu, kila kitu tunachopitia kinaenda kuondoka. Ile nuru ya uso wa Yesu ikiinuka ndani yako, hakuna jambo linalokutesa litakaloendelea kukutesa. Kuna mambo yanaenda kuachia kwa hii toba ambayo tunaenda kuifanya. Ni maombi ya ukombozi, ni maombi ya toba ya usiku wa saa 9 ya kukupatanisha na Mungu. Ni maombi ya upatanisho kati ya Mungu na watu wake. Mungu anasubiria sana mtu mmoja atubu. Maandiko yanasema kabisa ya kwamba ni furaha mbinguni, malaika wanashangilia mtu mmoja anapotubu. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 15 yote, utaona pale jinsi Mungu anavyofurahia toba. Anatoa mfano wa hadithi ya mwana mpotevu. Anasema ya kwamba alikuwa amekufa na sasa amefufuka, alikuwa amepotea na sasa amepatikana. Yule mwana mpotevu aliyetapanya mali zake akachukua urithi wake, halafu akaenda kutumika, akaenda kuchezea, akaenda kutumika kwenye shamba la kulishia nguruwe. Halafu akaona ya kwamba anakula mabaki ya wanyama, akajisemesha ndani yake ya kwamba nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia baba, nimekosa mbele ya mbingu, mbele ya uso wako na mbele ya mbingu, unifanye kuwa mtumishi wako, sistahili kuitwa mwanao. Lakini aliporudi, baba yake alivyomwangalia, alimkumbatia, akambusu, akamvisha pete, akamwambia mchinjeni mwanandama, mchinjeni na baale afurahi, tufanye karamu, kwa sababu aliyekuwa amepotea sasa amepatikana, aliyekufa sasa akafufuka. Maandiko yanasema ni sherehe hivyo hivyo mbinguni, mmoja aliyepotea anaporudi na kwa toba na kumwambia Mungu, naomba nirehemu. Na nataka usiku huu turudi mbele za Bwana tumwambie Mungu, naomba turehemu. Yamkini tumenenda katika njia isiyokupendeza, tumefarakana na uso wako, tunahitaji msaada wako, tunahitaji rehema zako. Tunaona maandiko pia yanatuvutia ya kwamba twende mbele za Mungu kwa toba. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza, nitasoma kuanzia ule mstari wa 16, anasema hivi: jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu na matendo yenu na matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu za haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mtetee mjane. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufi. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Tunataka twende mbele za Mungu kwa toba, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena ya kwamba tujitakase, na yeye anatuita, anasema njoni tusemezane. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kuliko theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, tang'aa na kuwa weupe kuliko sufi. Anasema njoni tusemezane sasa. Bwana yupo tayari kukurejea. Bwana yupo tayari kuanza maisha mapya na wewe. Nataka twende mbele za Bwana, na huu ni usiku wa toba, ni usiku wa kuinuliwa tena, ni siku wa kupata rehema kwa Bwana. Nataka twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa toba. Hatujihesabii haki, e Mungu aliye hai. Mungu aliye hai, tunajihesabia kwamba sisi ni wenye dhambi. Tunatubu na kuungama dhambi zetu ya kwamba tumekutenda dhambi. Mungu aliye hai, wala tusijihesabia kwamba ni wakamilifu. Mbele ya uso wako tunahitaji kukamilishwa. Tunahitaji ile damu yako ya thamani, ile damu inayonena mema, ile damu ya upatanisho, ile damu iliyotupatanisha. Roho Bwana, tunaomba mkono wako, tunaomba mwongozo wako na mafuta yako. Tunaomba Bwana ukatupeleke katika toba ya kweli, ikiwa ni usiku wa upatanisho, ikiwa ni usiku wa ukombozi. Roho Mtakatifu, tunaomba neema na rehema zako. Tunajua kabisa ya kwamba yapo mambo yameshikilia maisha yetu, mambo yamemshikilia ndugu huyu anayenisikia kwa ajili ya ile dhambi iliyomzinga. Roho Bwana anakuja mbele ya uso wako kwa toba. Mungu aliye hai, e Mungu, turehemu sisi sawa sawa na fadhili zako, kwa kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yetu yote, Utuoshe kabisa na uovu wetu, ututakase na dhambi zetu, e Mungu uliye hai, maana tumejua sisi makosa yetu na dhambi zetu zi mbele yetu daima. Tumekutenda dhambi wewe Mungu peke yako, na wewe na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, e Bwana, na kuwa safi utoapo hukumu usiku wa leo, utoapo hukumu saa 9 hii. E Mungu uliye hai, wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, Mungu uliye hai, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, sisi tuliumbwa katika hali ya uovu na mama zetu alichukua mimba hatiani, lakini Mungu uliye hai, tazama, wewe wapendezwa na ile kweli iliyo mioyoni mwetu, nao utatujulisha hekima zako kwa siri usiku huu. E Bwana, ukatujulishe hekima zako, ukatujulishe hekima zako. Tunakuja mbele zako kwa toba, utuoshe e Mungu uliye hai kwa hisopo, nasi tutakuwa safi. Utuoshe mfalme wa amani, nasi tutakuwa weupe kuliko theluji, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, utufanye kusikia furaha na shangwe, ile mifupa iliyopondeka ifurahi tena. E Bwana, usitiri uso wako Jehova, usitazame dhambi zetu. O Jehova, ninaomba rehema zako mfalme usiku huu. E Bwana, usitiri uso wako, usitazame dhambi zetu, uzifute hatia zetu zote, ufute hatia zetu, ule uharibifu uliokaa ndani yetu, ule uharibifu uliokaa ndani ya watoto wako, kwa ajili ya zile hatia ambazo Mungu uliye hai, kwa makosa yetu, kwa dhambi zetu, hatia zimeingia maishani mwetu. Roho Bwana, asante, maana ni usiku wa ukombozi, unaenda kuziondoa zile hatia zilizo mbele yetu. E Bwana, sawa sawa na neno lako, akusamehe dhambi zako zote, akuponyaye na magonjwa yako yote, aukomboaye uhai wako na kaburi. Roho Bwana, tunaomba usiku huu, e Bwana, ni usiku wa kuondoa hatia zetu zote. Tunahitaji kuona nuru ya uso wako kwenye kila jambo tunalopitia. Tunahitaji kuona nuru ya uso wako. E Bwana, tuangazie nuru ya uso wako. E Mungu uliye hai, utufanye kusikia furaha, utufanye kusikia furaha, ile shangwe iachiliwe ndani yetu, mifupa uliyoiponda ifurahi, e Bwana, mahali tulipopondwa, mahali tulipoumizwa, mahali penye magonjwa, mahali penye kukosa amani. E Mungu uliye hai, achilia furaha, ile mifupa uliyoiponda ifurahi tena. Usitiri uso wako e Bwana, usitazame dhambi zetu, kwa jina la Yesu Kristo uzifute hatia zetu zote, ile damu ya thamani isifute hatia zetu. Usiku wa leo Bwana, tunakuja kwenye kiti chako cha rehema. Umesema na tukisogelee kiti cha rehema kwa ujasiri mkuu. Roho Bwana, ipo damu ya Yesu inayonena mema, ipo damu ya Yesu inayonena mema, na yule mjumbe wa agano jipya, ile damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya mafahari, kuliko damu ya Habili, kuliko damu iwayo yoyote. Ipo damu ya thamani, tunaitia damu yako usiku huu e Bwana, kwa toba ya kweli. Uturehemu Bwana, ututakase Mungu uliye hai. Yamkini uharibifu umeingia ndani yetu, magonjwa yameingia ndani yetu, kukosa amani kumeingia ndani yetu, umaskini umeingia ndani yetu, jambo liwalo lolote limejishikiza ndani ya maisha yetu, ndani ya watoto wako hawa, kwa ile dhambi iliyowazinga, kwa ile dhambi iliyowazunguka. E Mungu turehemu, usiache e Bwana adui afurahi kwa kutushinda. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zetu tena, uzifute hatia zetu zote. E Mungu, utuumbie mioyo safi, uifanye tena upya roho iliyotulia ndani yetu. Usitutenge na uso wako Bwana, usitutenge na uso wako Mungu uliye hai, usitutenge na nguvu zako Bwana, wala roho yako Mtakatifu usituondolee Jehova. Utufundishe Mungu uliye hai, ututie nguvu Bwana, uturudishie furaha ya wokovu wetu tena, ututegemeze kwa roho ya wepesi katika jina la Yesu. Usiku wa ukombozi ututegemeze Jehova kwa roho ya wepesi. Tunakuja mbele zako kwa toba, tunaomba uturehemu Bwana. Tunaita urejesho, tunaita urejesho wa vitu vilivyoibiwa, wa vitu vilivyopotea kwa ajili ya dhambi tulizozitenda. Tunaomba uturehemu Bwana, tunaomba ututakase Bwana, magonjwa yasipate nafasi ndani ya maisha yetu. Uturehemu Bwana, magonjwa yasipate nafasi ndani ya mifupa, ndani ya damu, ndani ya viungo. Roho Bwana turehemu, Roho Bwana turehemu ule uharibifu ulioachiliwa ndani ya maisha yetu, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye ajira zetu, kwenye biashara tunazozifanya. Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako kwa toba. Uturehemu Bwana, ututakase Bwana, utuoshe Bwana, usikumbuke dhambi zetu tena. Dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama bendera, ututakase tuwe weupe kuliko theluji. Zijapokuwa nyekundu sana, ututakase tukawe weupe kuliko sufi. Tunakuja mbele zako Mungu uliye hai kwa mlango wa toba. Roho Bwana utupe neema tena, usitiri uso wako tena Bwana. Roho wako Mtakatifu usituondolee, usitiri uso wako, usiangalie dhambi zetu. Roho yako Mtakatifu Bwana usituondolee, uturudishie tena furaha ya wokovu na kututegemeza kwa roho ya wepesi, Mungu aliye hai, maana tutawafundisha wakosaji njia zako na wenye dhambi watarejea kwako, Mungu aliye hai. E Mungu, Mungu wa wokovu wetu, utuponye na damu ya watu, na ulimi wangu utaimba haki yako, ndimi zetu zitaimba haki yako, maana Mungu aliye hai, hatia haitapata nafasi tena ndani ya maisha yetu. Mungu aliye hai, tunaomba toba, usituache Bwana, usituache Mungu aliye hai, usitupungukie tena Mungu aliye hai. Rejesha uso wako ndani ya maisha yetu, rejesha uso wako ndani yetu, ili vitu vingine viachie, magonjwa yaachie, oh, kukosa amani kuachie, miunganiko ya giza iachie, chochote kilichomshikilia mtoto wako huyu kimwachie. Mungu aliye hai, naomba toba yako, turehemu Bwana, mahali tulipotenda dhambi, mahali tulipotenda dhambi kwa mawazo yetu tukatenda dhambi, tukapungukiwa na utukufu wako, kwa maneno ya vinywa vyetu tukakutenda Mungu dhambi, tukapungukiwa na utukufu wako. Mungu aliye hai, tumeshiriki dhambi pia mbalimbali, tukapungukiwa na utukufu wako. Turehemu Bwana kwa rehema zako, ututakase Mungu aliye hai. Hakuna kinachoweza kupinga toba, Mungu aliye hai, maana toba ni mlango ulio wazi kwa kila mmoja mmoja wa yeyote. Nasi tumekuja katika usiku wa ukombozi, tunakuja mbele zako kwa toba, mahali tulipoingiza uharibifu ndani ya maisha yetu kwa dhambi zetu. Tunaomba Bwana uturehemu na ukauondoe huo uharibifu katika jina la Yesu. Uondoe huo uharibifu Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Turehemu tena Bwana, tupate neema kwenye kiti chako cha enzi. Watoto wako hawa Bwana, oh Jehova, kama kuhani wa madhabahu nimekuja mbele ya uso wako, ninaomba mimi na watu wangu tupate neema tena, tupate rehema mbele ya uso wako, tupate kibali tena, tupate nafasi usiku wa leo, usiku wa saa 9, usiku wa ukombozi, usiku wa upatanisho, usiku wa utakaso. Roho Bwana, tunaomba toba, turehemu Bwana, tutakase Bwana, nguvu zako ziingie tena ndani ya maisha yetu, nguvu zako ziingie tena ndani ya mtoto wako huyu anayeomba maombi ya toba kwa kujiambatanisha na maombi haya usiku huu wa saa 9. Ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako, ninaomba kibali chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya maombi haya ya ukombozi ambao umeyaachilia usiku wa saa 9. Ninaona mtu mmoja jambo uharibifu ukimvuka kama vazi. Ninaona mtu mmoja mateso yakimuondoka kwa ajili ya toba. Roho Bwana, nakushukuru kwa kuwa we Mungu wa rehema, una rehema na kusamehe mabaya, una gaili uovu. We ni Mungu wa rehema, we ni Mungu wa rehema, una rehemu Bwana, unasamehe Bwana, una gaili uovu. Uturehemu Bwana kwa dhambi zetu, ututakase Bwana kwa uovu wetu. Mikono iliyobeba hatia ukaitakase kwa damu yako, fahamu zilizobeba hatia kwa dhambi ukazitakase Mungu uliye hai. Mungu uliye hai, maisha yaliyobeba hatia ukayatakase kwa damu yako, utuoshe kwa hisopo yako kwa jina la Yesu, ututakase kwa damu yako kwa jina la Yesu. Kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ukatuweke mbali na dhambi zetu, usizikumbuke dhambi zetu tena. Wewe umesema unasamehe dhambi zetu kwa ajili yako mwenyewe. Roho Bwana, uturehemu sisi, ututakase Bwana, ukafungue milango na malango, ukafungue tena milango na malango, maana mlango wa toba unaenda kufungua malango ya baraka. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaposema na maisha ya watoto wako, ujaposema nao ukageuke, utuangalie tena, utuangazie nuru ya uso wako tena, utuangazie nuru ya uso wako tena, tusipotee.
Teze kiwacho chochote kwa dhambi ambazo tumezitenda. Roho Bwana, tuepushe na dhambi, utuepushe na uovu, utuepushe na uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante, ninaomba amani, amani, amani ndani ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Amen. Utasema maneno haya nitakayoyasema na utayarudia usiku huu. Kuna amani inaenda kuingia ndani ya maisha yako. Kuna amani sio ya kawaida, na nataka mtu mmoja ashuhudie amani aliyoipata mara baada ya maombi haya ya toba. Ninataka mtu mmoja amshuhudie Mungu. Sema, e Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, unirehemu, unitakase na kuniosha. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniweka huru. Amen. Baba, asante kwa ajili ya neema uliyoiachilia. Ndugu huyu amekiri ya kwamba amekuhitaji wewe. Asante kwa jinsi ambavyo umeingia ndani ya maisha haya. Ninaomba Roho Bwana ukamwendeshe katika nguvu zako. Kila mmoja mmoja aliyetamka maneno haya, nguvu zako zikamwendeshe. Kukawe na hali ya wepesi katika maombi, hali ya wepesi katika neno, hali ya wepesi katika kutafakari neno. Kukawe na muunganiko wa nguvu zako kwa namna ambayo haijawahi tokea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Sasa sikia, nataka nisome maandiko haya katika kitabu cha Kutoka sura 29 mstari wa 36. Maandiko yanasema, kila siku utamtoa ng'ombe wa sadaka ya dhambi kwa ajili ya upatanisho, sadaka ya dhambi kwa ajili ya upatanisho, na utaisafisha hiyo madhabahu hapo utakapofanya upatanisho kwa ajili ya hiyo madhabahu, nawe utaitia mafuta ili kuitakasa. Kuna sadaka ya upatanisho. Utaendelea kusoma, ni mistari mingi tu imeeleza. Ukisoma ile Kutoka 30 mstari wa 10 inaongelea sadaka ya upatanisho. Kutoka sura 30 mstari wa 15 inaongelea sadaka ya upatanisho. Mambo ya Walawi ile sura ya kwanza mstari wa 4, Mambo ya Walawi sura ya 4 mstari wa 20, zote zinaongelea kwa habari ya sadaka ya upatanisho. Hata Yesu alipokuja duniani alijitoa kama sadaka ya upatanisho. Kwa hiyo ikiwa Yesu alijitoa kama sadaka ya upatanisho, na ndio maana leo tunapata nafasi ya kuliitia jina la Bwana kwa toba, kwa ile sadaka ya upatanisho iliyotolewa na Yesu Kristo. Na wewe pia unaweza ukaishika sadaka yako ya upatanisho ukasema, sadaka hii ikanene yaliyo mema. Mungu aliye hai, unapoiangalia sadaka hii ikafanya upatanisho, na ile damu ya Yesu ikanipe neema mpya ya upatanisho na wewe Mungu wa kweli. Kwa hiyo unaweza ukashika sadaka yako ukasema, hii ni sadaka naitoa kwa ajili ya kupata upatanisho, kupata muunganiko. Upatanisho ni muunganiko, ni kurejewa, ni muunganiko. Kama unatamani ndani yako upate muunganiko wa nguvu za Mungu, utatoa sadaka yako hii kwa ajili ya upatanisho. Utatoa sadaka yako hii kwa ajili ya muunganiko. Utaona nguvu ya muunganiko ikianza kutembea ndani ya maisha yako kupitia sadaka utakayoitoa. Nitaomba kwa ajili ya hiyo sadaka. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya ndugu aliyeishika sadaka yake. Mungu aliye hai, kama vile Yesu Kristo ulivyokuja ukafa, ukamwaga damu, ukateseka, ni kwa ajili ya upatanisho. Roho Bwana, nasi tumezishika sadaka hizi. Mungu aliye hai, unapoziangalia ukaangalie namna ambapo mioyo yetu ya toba imejitoa mbele ya uso wako. Ninaomba Mungu aliye hai, usikumbuke dhambi zetu tena. Unapoiangalia sadaka hii, ukaiangalie sadaka kwa upatanisho, kama vile ambavyo tunakuja kwenye kiti cha rehema kwa damu ya Yesu. Mungu aliye hai, ninaomba ukaipokee sadaka hii na kuitakabali, na iwe manukato ya upatanisho katika kiti chako cha enzi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatoa sadaka yako ya usiku wa saa 9 kupitia ile lipa namba yetu, ama unaweza ukatoa kupitia benki account, ama unaweza ukatoa kupitia namba hizi za simu 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.